Walienda sasa kwa mapero wangu. So wakaenda kwa mapero wangu, waka nini, wakawaambia ati yao ni DCI within Nairobi tu.
Eh. Hapa within Nairobi. Okay.
Wakawaambia wana nini, wanatafuta gari imeibiwa, na hiyo gari wameitrace hadi hapo.
Mm. Yeah. Mm.
So wanashangaa ati wametrace gari hadi hapa, na sasa unajua walipanda hadi kwa roof. So wanatafuta gari hadi kwa roof.
Mm.
Wakakaa hapo for like one, I think walikaa one hour and then they left.
Mm.
Wakaenda na Subaru. They were like three men, wase wa DCI.
Mm. Mm.
The same time period pia wakaenda kwa beshti yangu fulani mwenye tulikuwa tunafanyanga biashara ya magari na yeye nikiwa Nairobi.
Mm.
Kuingia nini? Kuingia hapo, huyo beshti yangu anajulikana sana by the way, Ngong Road. So venye ma DCI walifika, obviously kuna wasee wengi hapo kwa hiyo nini, kwa kayad yake nini, wakajiintroduce au ni DCI na wanatafuta gari imeibiwa.
Mm.
So obviously beshte yangu being a car dealer akauliza, ni gari gani hiyo imeibiwa, type gani?
Yes.
Ati akasema Mercedes S-Class. Shanga Mercedes S-Class, akamuuliza model, which model ni new shape, hizi za kitambo ni gani?
Mm.
Akasema ati new shape.
Mm.
So akamwambia, first of all, mi hata huku hatunanga gari za nini showroom, hatunanga gari mpya, sisi tuna deal na gari second hand.
Mm. Mm.
But anyway, unaweza angalia. So wakawafungulia wakaingia, kila gari ilikuwa hapo, hadi gari za mabeshte wake zenye zilikuwa hapo nje zote wakazilog kwa system yao kuangalia ownership nini, alafu akawaambia tutarudi.
Mm.
But beshte yangu akaniambia mse mmoja hapo alimrecognize DCI.
Mm. Mm.
So akamuita akamwambia, na wewe si wewe ninakujua, unafanya nini hapa?
Mm.
Ati mnatafuta gari imeibiwa.
Mm.
Huyo mse hakujibu, akanyamaza.
Mm.
So akaishia. So kulikuwa na a lot of intimidation tactics za kujaribu kunifanya nianze kuogopa.
Yeah.